Itumie kwa uwezo wako wote. Tumia nguvu zote ulizonazo kwa kile unachojua kufanya. Maana unapotumia nguvu zako kwa kile unachojua kufanya, ndiko mafanikio huwa yanatokea, ndiko baraka huwa inatokea. Kama unajua kukaanga mandazi, kaanga kwa nguvu zako zote. Kama unajua kukaanga karanga, hebu kafanya kwa nguvu zako zote. Kila unachojua kufanya, ukiwa fundi ujenzi, ukiwa sijui unafanya kazi fulani, usidharau, fanya kwa nguvu zako zote. Baraka za Mungu zinakuja kwa kile unachojua kufanya. Haleluya. Mimi siwezi nikabarikiwa kwa kucheza mpira. Haleluya. Siwezi nikabarikiwa ama kwa kucheza segere. Haleluya. Nitabarikiwa katika kuhubiri kwa sababu ndo kitu nachojua. Haleluya. Fanya kwa nguvu zako zote. Hebu mwangalie jirani yako, mwambie fanya kwa nguvu zako zote.
Fanya kwa nguvu zako zote Unachojua kufanya.
unachojua kufanya. Haleluya. Kama ni ndoa, itunze kwa nguvu zako zote. Kama ni mke, mtunze kwa nguvu zako zote. Haleluya. Watoto uwatunze kwa nguvu zako zote. Unachojua ulichojaliwa na Mungu, ukifanye hicho na kuruhusu ukifanye kwa nguvu zako zote.
Amina.
Maana baraka zako zinatokana na hicho. Tunaelewana?
Amen.
Leo nataka tuweze kutiwa mafuta. Sema kutiwa mafuta.
Kutiwa mafuta.
Sema kutiwa mafuta. Barikiwa mtumishi. Sema kutiwa mafuta.
Kutiwa mafuta.
Haleluya.
Amen.
Kwa nini nimesema ni neno nililosema mwanzoni? Kuna watu huwa wanapokaribia baraka, wanapokaribia mafanikio, kuna watu wanajificha huko nyuma. Tukijenga kanisa itakuwa vizuri ni waone wote. Haleluya. Itakuwa vizuri ni waone wote. Kuna watu shetani huwa anawaibia zamu. Sema kuwaibia zamu. Huwa wanaanza vizuri. Wanapoanza jambo wanajitoa kwa nguvu zao zote. Lakini wanapokaribia mafanikio wanasema tunachoka. Wanapokaribia kuona matokeo wanalegea. Kuna watu wengine wao wanafikia kabisa, yani anafikia stendi kabisa, kituo cha mwisho. Ukiwa unatoka pa kwetu kuelekea Kariakoo, kituo cha mwisho kuingia Kariakoo ni kituo gani? Ni kituo gani? Bakhresa. Bakhresa, hey. Unaelekea Kariakoo, unatoka hapa, kwa mfano ni kwa mguu ama kwa mfano uko kwenye gari. Unatoka Kariakoo, unatokea hapa kwetu Mbezi, unaelekea Kariakoo. Unafika Bakhresa, unashuka unaanza kurudi Mbezi. Ndivyo watu wengine wanafanya. Wanatumia nguvu wakati anapoanza jambo, anatumia nguvu zake zote. Wakati wanapomtumikia Mungu katika kitengo fulani, anamtumikia nguvu kwa nguvu zake zote. Lakini anapofikia wakati wa kuvuna matunda, anasema nachoka. Unaposikia roho ya kukata tamaa inakuja wakati ambapo umeshadumu katika sekta fulani ama katika kazi fulani, hiyo inaitwa ni roho ya umaskini. Haleluya.
Amen.
Hiyo inaitwa roho ya nini? Ya umaskini. Siku zote huwa nasemaga shetani huwa hazuii jitihada za mtu. Shetani huwa hazuii jitihada za mtu, ila huwa anazuia matokeo ya mtu, matokeo. Haleluya. Yanga na Simba wanacheza mpira. Hata kama Yanga itachenga sana, inaitwaje kuchenga?
Kuchenga, yes.
Hata kama itachenga sana, sijui anaitwa nani? Mayele. Anaitwa nani? Mayele. Anachenga sana. Anachenga sana. Sisi hatukataa. Haleluya. Tunasubiri mwishoni matokeo. Je, itashinda kweli? Ndivyo Wakristo wengi walivyo. Na kama hiyo roho imeshaanza kukuvamia, uikatae kwanza. Sema nakataa. Sema nakataa.
Nakataa.
Roho ya kurudi nikiwa nimekaribia mafanikio. Na mara nyingi ni mwezi wa 12 huu. Mwezi wa mwisho kuingia mwaka mpya. Na watu wengi ambao wanaodumu katika huduma, mara nyingi Mungu huwa anawabariki mwishoni. Haleluya.
Amen.
Ona kijana kama huyu anavyojitoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakuja kushangaa wakati sasa Mungu anataka kumtunukia baraka. Anasema, ise baba, chagua mtu mwingine. Mimi naona kama vile kusimama hapa nachoka.
Haleluya.
Amen.
Anasema baba, mimi naona kama vile umchague huyu hapa, huyu. Ni nani anaitwa huyu? Dina. Naona Dina naye pia hawe hapa. Maana mimi naona kama nimedumu sana hapa. Dina naye hawe hapa. Hizi baraka sio za Dina, ni za kwako. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nahitaji watu, nahitaji maaskari wengine wa kutosha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nahitaji wa kutosha kwa sababu tunapotembea kwa nje.